Naam, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na tuanzie na yale ambayo yanahusiana na michuano ya CECAFA, ambapo nikwambie tu nusu fainali ya kwanza michuano ya Baraza la Vyama na Vilabu vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Kombe la Challenge itapigwa Alhamis ya Disemba 14 na saa 24 baadaye itapigwa nusu fainali ya pili. Wenyeji Kenya the Harambee Stars watakuwa wenyeji wa Burundi Intamba Murugamba siku ya Alhamis, wakati Ijumaa ni zamu ya mabingwa watetezi Uganda the Cranes dhidi ya wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia na ni Zanzibar Heroes kutoka visiwani Zanzibar. Nurdini Selemani ana taarifa ya kina.
Burudani ya soka michuano 39 CECAFA Senior Challenge Cup sasa inahamia mjini Kisumu katika uwanja wa Moi baada ya hatua makundi kushuhudiwa katika kaunti ya Machakos na kule Kakamega. Kwa muda mrefu uwanja huu ulikuwa kwenye matengenezo kwa ajili ya kukidhi viwango vya kimataifa na kufikia mahitaji stahiki kwa watumiaji. Itakumbukwa kwamba Kenya ilipopewa haki ya kuwa nchi mwenyeji wa fainali za mataifa bingwa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN mwaka 2018, mamlaka ya kaunti ya Kisumu ilianza kukarabati mpya uwanja huu kwa lengo la kutaka uwe sehemu ya viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya fainali hizo. Hata hivyo, kusuasua kwa wakandarasi katika baadhi ya viwanja ikiwemo huu wa Moi kumesababisha Kenya ikose sifa za awali za kuwa mwenyeji wa CHAN, na sasa fainali za mwakani zitafanyika nchini Morocco, nchi ambayo pia inatazamwa kama mbadala wa Cameroon kuandaa fainali ya AFCON mwaka 2019. Ni imani kubwa kiu ya wanakisumu na Wakenya wengine itakatika kwa sababu hasa baada ya shirikisho la soka la Kenya FKF kushirikiana na CECAFA kuamua kuzipeleka nusu fainali kombe la Challenge uwanjani hapo kabla ya fainali kuelekea tena Machakos. Zanzibar Heroes imefanya mazoezi yake ya kwanza kujiandaa na nusu fainali dhidi ya Uganda katika uwanja huo, na kwa mujibu wa ratiba mazoezi ya CECAFA, Zanzibar ndio timu pekee itakayopata nafasi ya kujifua mara tatu tofauti ukilinganisha na wenyeji Kenya, Burundi na mabingwa tetezi Uganda.
Tusalie kuitazama Zanzibar, timu ya taifa hiyo ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Heroes ambayo inapewa nafasi kubwa ya kuivua ubingwa Uganda the Cranes na hatimaye kuweka rekodi mpya ya kushinda ubingwa wake wa pili wa kombe la Challenge. Katibu mkuu wa Baraza la Vyama na Vilabu vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Nicholas Musonye amesema Zanzibar Heroes inastahili pongezi zote kutokana na kiwango kizuri walichokionyesha mpaka sasa na ni miongoni mwa timu pendwa ambazo zinawania ubingwa msimu huu. Zanzibar imepoteza mchezo wake wa mwisho wa makundi dhidi ya Libya, lakini kikosi hicho kiliwafunga ndugu zao wa Tanzania bara the Kilimanjaro Stars magoli 2-1, lakini pia wana kumbukumbu ya kuishusha Rwanda wanaocheza CHAN mwakani magoli 3-1. Musonye amesema kama angekuwa ni mshabiki wa kawaida kama ilivyo kwa wengine, yeye angeiunga mkono Zanzibar kwa asilimia zote kufuatia uthubutu walioonyesha, na wamekuwa kivutio kikubwa mno kwenye kombe la Challenge kama moja ya timu bora. Lakini bado tukiwa tunatazama michuano hiyo ya CECAFA, nikwambie tu gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya yeye amepongeza michezo ya kombe la Challenge ya kundi B kwa kuwa umefanyika kwa amani kuanzia mchezo wa kwanza mpaka wa mwisho. Gavana huyo amesikitishwa na vitendo vya timu ya Sudani na Zimbabwe kujitoa siku chache kabla ya michuano hiyo kuanza kwa kisingizio tu cha ukosefu wa amani nchini Kenya.
It is unfortunate that Sudan and Zimbabwe were to pull out.
Ni bahati mbaya Sudan na Zimbabwe walijitoa.
And as you can see here, we have had all those games that were held here, and there has been a lot of peace, both around the stadium and even in the town.
Unaweza ukaona michezo yote iliyoko hapa imetawaliwa na amani. Watu walioko hapa uwanjani, watu waliofika hapa wameweza kutembea maeneo ya mjini na kuona amani iliyopo.
I know most of the visitors who came here were able to move around the town, and they have seen the peace that is there.
Kiukweli ni masuala ya kisiasa, lakini matatizo ya kisiasa hayakuwa kwa kiwango hicho ambacho yangeathiri ulinzi kwa wageni waliokuja hapa.
Obviously, we had our own political problems, but those political problems were not to the extreme that will affect the security of visitors who are coming here.
Na natumai wakati mwingine kabla hujajitoa unatakiwa kufikiria maamuzi yako kuwa Afrika Mashariki na Kati ni wamoja.
Naam, ni gavana huyo wa Kakamega. Lakini hayo ni kuhusiana na CECAFA. Takuja kuambia kuhusiana na timu ya Kilimanjaro Stars ambayo yenyewe imerejea hapa Tanzania.
Mchakato wa kumpata kocha mkuu mpya wa timu ya taifa ya Uganda umekamilika na wakati wowote kutoka sasa shirikisho la soka nchini humo FUFA litamtangaza mbadala wa Milutin Sredojevic Micho. Mmoja wa wajumbe wa jopo maalum la ufundi la FUFA, Kalusha Bwalya, amewasili nchini humo na yeye ndiyo kiongozi wa juu wa kamati ya watu watano waliopewa kazi ya kuiongoza kamati ya utendaji FUFA katika kumpata kocha mkuu mpya. Akiwa makao makuu ya FUFA huko Mengo, Kalusha Bwalya amepokelewa na rais wa shirikisho hilo Mhandisi Moses Magogo pamoja na mtendaji mkuu wake Edgar Watson. Kalusha amethibitisha kuwa zaidi ya watu 90 akiwemo kocha wa muda Moses Basena waliwasilisha maombi ya kutaka kuinua Uganda the Cranes, lakini atakayepewa kibarua hicho ni kocha mmoja pekee na kazi yake kubwa ya sasa ni kuiongoza Uganda katika fainali za CHAN mwezi Januari mwakani nchini Morocco. Uganda ipo kundi B sambamba na timu za Ivory Coast, Zambia na Namibia. Lakini nikwambie tu baada ya kuondoka kwa Mserbia Milutin Micho, Uganda the Cranes imekuwa ikinolewa na mzawa Moses Basena, yeye aliyepewa majukumu hayo kwa muda. Lakini mapema mwezi Novemba, Basena aliwaomba viongozi wa FUFA watoe maamuzi rasmi kuhusu ajira yake. Awali Moses Basena alikuwa ni msaidizi wa Micho na kwake yeye aliona imetosha kwa kocha wa muda na anataka kuwa kocha rasmi wa kikosi hicho, na ndio maana jina lake ni miongoni mwa majina hayo 90 ambayo yamejitokeza kuwania kibarua hicho. Tangu mwaka 1965 Uganda imefanya mabadiliko ya makocha karibia 24 na katika hao 9 pekee ndio makocha wa kigeni na waliosalia wote ni makocha wazawa. Naam, tunaendelea na taarifa zetu katika Mshike Mshike Viwanjani. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetoa tarehe ya kuchezwa kwa mechi za raundi ya pili ya Azam Sports Federation Cup pamoja na ratiba rasmi ya mashindano hayo. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Mashindano hayo ambayo yatashirikisha timu 64 kutoka ligi kuu ya VPL, ligi daraja la kwanza, pamoja na timu zilizofuzu kutoka mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili wa michuano hiyo. Alfred Lucas ni afisa habari wa TFF, hapa anaeleza utaratibu utakaokuwa msimu huu kwenye mashindano hayo.
Tayari mwanafamilia mpira wa miguu anafahamu michuano hii, mara baada ya draw anafahamu kabisa lini hasa anacheza. Mara ya mwisho ni kwamba ilikuwa Jumatano tumekutana tarehe 6 ile tukapanga nani anacheza na nani. Hii ni ratiba kamili ya mzunguko au hatua ya tatu ya Azam Sports Federation Cup ambayo imehusisha timu 64 zile zilizofanya vyema hatua ya awali na hatua ya kwanza, lakini ligi daraja la kwanza, halikadhalika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hatua yake ilifanyika tarehe 6. Wengi mna kumbukumbu hizo.
Kwa upande mwingine, katika kuijenga timu ya taifa ya soka la ufukweni, TFF imeandaa mashindano maalum ya kimataifa yatakayofanyika kwa siku mbili huku yakishirikisha nchi 4 kutoka barani Afrika.
Tuwe na michuano maalum hiyo ambayo tutaifanya kila mwaka na tutaifanyia pale Coco Beach ambako kutakuwa na watu wengi, wengine wanakuja kwenye starehe zao, lakini sisi tunaenda kuongezea burudani zaidi ya mpira wa miguu, lakini kuwa na ushindani. Ni michuano ya siku mbili, tarehe 25 na tarehe 26. Tumezialika timu za Uganda na Malawi, kadhalika Zanzibar. Kwa hiyo kutakuwa na timu 4 zitachuana kwa siku hiyo na siku ya pili kabla ya kumalizia kumpata bingwa wa michuano hiyo. Zawadi na taratibu nyingine tutatangaza baadaye, kwa sababu bado tunaendelea kuzungumza na wadhamini ambao wanaelekea kukubaliana na sisi.
Katika viwango vya soka la ufukweni vya FIFA, Tanzania inashika nafasi ya 12 kwa Afrika na nafasi ya 77 duniani.
Na sasa turejee kuitazama timu ya taifa ya Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limemkingia kifua kocha mkuu wa The Kilimanjaro Stars ya Tanzania Bara, Ammy Ninje, na kuweka bayana kocha huyo ni mzoefu kikosini hapo. TFF imesema si kweli kuwa Ammy Ninje alikuwa hashauriki wakati wote wa mashindano, na wao kama shirikisho walimwongezea nguvu kwa kumpeleka Salum Mayanga ambaye alikuwa ni kiunganishi kikuu cha masuala ya ufundi kati ya Tanzania Bara na Zanzibar Heroes. Taarifa ifuatayo inaeleza bayana.
Ni muda mchache baada ya kuwasili Kilimanjaro Stars kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao aliongoza ujumbe wa viongozi wengine wa shirikisho hilo kuwapokea wawakilishi wa Tanzania Bara kwenye kombe la Challenge msimu huu. Kurejea kwa Kilimanjaro Stars kunaacha kovu kwa Watanzania na wadau wengi wa soka kushuhudia matokeo mabaya kuwahi kutokea kwa timu hiyo tangu CECAFA ya mwaka 2004, lakini lawama ya awali ni juu ya vigezo vilivyotumika kumteua Ammy Ninje kuiongoza timu hiyo.
Kwanza watu wamekuwa wanachukulia kama mwalimu ni mgeni kwenye kikosi, kitu ambacho si kweli. Mwalimu yupo na timu toka mwezi wa 7, karibia zaidi ya miezi 5, akiwa anamsaidia mwalimu Mayanga kwenye kile kikosi kikubwa cha timu ya taifa Tanzania. Na moja ya sababu ya TFF kumteua mwalimu hii kwenda na timu yetu ya Kilimanjaro Stars ni kwamba tulikuwa tunataka tubadilishe falsafa ya timu, kwa maana ya mtu ambaye anawajua wachezaji, na kwa sababu mwalimu amekuwa na hao wachezaji, kama unakumbuka alikuwepo kwenye kikosi dhidi ya Malawi, dhidi ya Botswana, dhidi ya Benin, kote huko mwalimu alikuwepo kwenye timu, kwenye technical bench ya timu, na alikuwa na wachezaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuliamini falsafa ya timu iweze kubadilika, lakini vile vile kwa wachezaji mwalimu angekuwa sio mgeni zaidi.
TFF inakiri kuwa Kilimanjaro Stars ilisheheni wachezaji bora ikilinganishwa na timu zingine, lakini matokeo ya uwanjani hayaendani na matakwa ya uteuzi wa awali. Hata hivyo, tathmini nzima ya mashindano itatoa taswira ya kile kilichositishwa furaha ya Watanzania.
Nitaitisha kikao cha kamati ya ufundi, na bahati nzuri makocha wote wa timu za taifa za senior kwa maana ya Kilimanjaro Stars na ile ya Taifa Stars wote wanaripoti kwa katibu mkuu. Nilikuwa nasikia watu wanaongea kuhusu mkurugenzi wa ufundi. FIFA wamekataza makocha wa timu za taifa kuripoti kwa mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu mkurugenzi wa ufundi anadili sana na development. Makocha wa timu za taifa za wakubwa huwa wanaripoti kwa katibu mkuu.
Aidha, Wilfred Kidao amewaomba Watanzania kupunguza kuwakebehi wachezaji wa Kilimanjaro Stars kutokana na matokeo ya kombe la Challenge.
Kukosoa ni kitu kizuri kwa ajili ya kujenga, lakini kukosoa kwetu kuwe na mipaka. Tusikosoe tukawafanya kama wachezaji ni waini, ni jambo ambalo sio jambo nzuri. Ukiangalia kwenye mitandao the wanavyowachukulia, na wakati mwingine mimi nasema unapoongelea nyota wa Tanzania ndo hawa leo. Ukiangalia Simba ina wachezaji wake karibia kikosi cha wachezaji watano. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri wakati wanasema maneno ambayo hayafai kwa timu ya taifa, wakumbuke kwamba ni wachezaji hawa hawa ambao wataenda kuwakilisha timu zao kwenye mashindano ya kimataifa.
Kauli za utani na maneno ya kejeli yaliyoenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndiyo iliyosababisha wachezaji wa Kilimanjaro Stars wavunje kambi punde baada ya kuwasili na kila mmoja kuondoka na njia yake, kasoro wale wanaotokea kwenye vilabu vya nje ya Dar es Salaam.
Kama unavyoona hapa tuna gari la timu kwa ajili ya wale wageni, lakini kwa wale wenyeji manake kambi imevunjika rasmi na ilivunjwa baada ya mechi ya Kenya. Kwa kuna kikao kati ya mkuu wa msafara, mratibu wa timu na makochas kwa ajili ya kuambia wachezaji kitachoendelea baada ya mechi hizi za mashindano ya CECAFA.
Naam, ni katibu mkuu huyo wa TFF Wilfred Kidao yeye akizungumza baada tu ya timu kuwasili hapa nchini. Na nikwambie tu mwenzangu Timzo Kalugira yeye alikuwepo hapo wakati timu hiyo ikiwasili mapema hii leo.
Kilimanjaro Stars kikiwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere wakitokea nchini Kenya kwenye mashindano ya CECAFA. Na kama unavyoweza kuona makocha pamoja na wachezaji wakitoka wote kwa pamoja, tofauti na tulivyowazoea. Nini kiliwasibu hapa? Ninaye kocha mkuu wa kikosi hicho.
Kwenye mchezo wa mpira matokeo kama haya yanatokea, hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo tumekwenda kupambana, lakini bahati mbaya hatukupata zile objective zetu ambazo tulitarajia kuja na kombe, lakini tumekuja mikono mitupu. Sasa subira ni kitu muhimu, kwa sababu mimi nimechukua timu, nimekwenda na new system ambao walikuwa hawajawahi kucheza before, lakini kuna maendeleo nimeyaona mazuri kwenye hiyo system. Kwa hiyo tuwe na subira.
Kocha, wanasema kwamba wakati unapokuwa na benchi lako la ufundi kuna mambo ya kushirikiana, lakini inasemekana kwamba hukutaka ushauri wa mtu.
Hamna mwalimu asiyopata ushauri kwa walimu wenzako, ndio maana nakuwa na bench la ufundi.
Sawa sawa.
Sasa kama kuna kitu ambacho nakiona kina mapungufu, nauliza benchi langu la ufundi. Kuna area nyingi unaweza ukauliza in front of people au changing room wakati half time unauliza, lakini sio ukweli kwamba Kiingereza kingi. Mimi Mtanzania bwana, mimi Mtanzania, nimezaliwa hapa, mimi mtoto wa Ilala, nimezaliwa Nzasa pale nyuma soko la Ilala. Kwa hiyo Kiingereza just a language. Kwa hiyo watu msibabaike na Kiingereza, ni kukaza ulimi tu.
Vitu ambavyo vilikuwa ni vipya kwa mwalimu, tactic ambazo zilikuwa ni mpya kwa mwalimu, nafikiri zinahitaji muda zaidi kwa sisi wachezaji ili tuweze kukopi vile vitu ambavyo mwalimu wetu mpya ambaye amekuja navyo.
Kwa ujumla ni mashindano yani tuseme yani yalikuwa ni magumu kutokana na kila timu ilikuwa imejiandaa. Unajua sisi tumeenda tumejiandaa, lakini tumekutana na watu nao wamejiandaa vizuri zaidi yetu, ndio kama ilivyokuwa hivyo yani.
Kwa muda mrefu Watanzania hawajazoea timu yao inatoka katika hatua ya makundi. Lakini mimi naweza kusema yote kwa yote ni michezo, sababu sisi tumejiandaa, lakini na wenzetu pia wamejiandaa, sababu yale ni mashindano. Kwa hiyo nadhani ndio kilichotokea.
Tumeyasikia mengi ya wachezaji ikiwa ni pamoja na kocha, hasa yale yalikuwa yakilalamikiwa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nakuacha na kitendawili kwa haya yaliyozungumzwa.
Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Sports Lady Team Zokarugira, Azam Sports.
Shukran sana Sports Lady Timzo Kalugira. Na taarifa hiyo basi nanipa wasaa mimi ya kupumzika kwa uchache tu, alafu nitarejea. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Timu ya Azam FC inatarajia kushuka dimbani hapo kesho kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Mvuvumwa United, ikiwa ni mchezo wa kujiandaa na michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayoanza Disemba 20 mwaka huu. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema wanaendelea na mazoezi, huku akisifia kiwango cha mchezaji mpya kutoka nchini Ghana Bernard Arthur waliyemsajili kipindi hiki cha dirisha dogo.
Lakini niseme tu kwa kujiandaa na mchezo huo, Azam FC tutakuwa na mchezo wa kirafiki kesho dhidi ya timu ya Mvuvumwa. Mvuvumwa ni timu ambayo inashiriki daraja la kwanza, nayo vile vile inagombea kucheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mwalimu ameomba mchezo wa kirafiki, kwa hiyo uongozi umepata timu ya Mvuvumwa, na niseme tu ni matarajio yetu kwamba mchezo huo utatusaidia zaidi kuzidi kutuweka sawa na mwalimu kuzidi kuangalia timu yake kwa umakini zaidi kwamba kitu gani ambacho anahitaji kufanya marekebisho na wachezaji jinsi gani wameweza kuelewa. Lakini kingine ni kwamba niseme tu mchezaji Bernard Arthur ambaye tumemsajili msimu huu kutoka klabu ya huko Ghana, yeye ameanza msimu vizuri katika mchezo wetu wa mwisho ambao tumecheza katika uwanja wa Azam Complex. Ameweza kutufungia bao lake la kwanza kabisa akivaa uzi wa Azam Football Club katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Friends Rangers.
Timu ya Sisters FC inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara imewasili mkoani Kigoma ikitokea Arusha baada ya kuongoza kundi B kwa alama 13 dhidi ya timu tano kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Timu hiyo iliwasili majira saa 10 alasiri katika kambi iliyopo uwanja wa Lake Tanganyika baada ya kupokewa na mashabiki. Kapteni mkuu Sofia Mwasikili na kocha mkuu Daud Lawrence maarufu Sianga wamesema huo ni mwanzo. Wamepambana licha ya figisu nyingi za kimpira katika kituo hicho. Hata hivyo, kocha amesema bado haridhishwi na namna ambavyo wananchi wanajitokeza kuisapoti ukilinganisha na ubora wa kikosi hicho.
Ni maandalizi. Yaani hamna, siku zote kila kitu ni maandalizi. Maandalizi ndio yaliyotufanya sisi tuibuke nafasi hiyo ya kwanza, lakini mashindano kwa ujumla yalikuwa magumu. Na ndio maana nimesema nawashukuru wachezaji, tumepambana kiukweli mpaka kuhakikisha tunashika hii nafasi ya kwanza.
Mimi naambia watu wana Kigoma wasiwe mbali na timu yao, kwa sababu ukiangalia maandalizi tuliyofanya mwanzo mpaka tunaondoka katika hatua hii ni kama ambao walikuwa kama wamezilazila kidogo, lakini sasa hivi tayari tumeshacheza na tushapata nafasi kwa maana ya kuongoza kundi letu. Sasa hivi tunakwenda katika hatua nyingine ambayo natarajia kuanza hapo mbele mnamo tarehe 20. Tuna siku chache kuanzia sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaomba wananchi wa Kigoma waje waisapoti timu, wawape nguvu ili tuweze kufanya vizuri katika hatua hii inayokuja.
Katika michezo mitano iliyochezwa na timu hii kundi B kituo cha Arusha imeshinda michezo minne na kutoa sare mmoja, ambapo imetoka bila nyavu zake kuguswa na wapinzani. Hii ni historia kubwa. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Namna timu ya Lipuli FC imekanusha taarifa zilizoandikwa katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii inayohusu mchezaji wake Asante Kwasi kujiunga na klabu ya Simba. Zuhra Zuheri kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Msemaji wa Lipuli FC maarufu kama Wanaparuhengo Clement Sanga amekanusha taarifa hizo na kusema kuwa Asante Kwasi bado ni mali halali ya Wanaparuhengo, hivyo kama kuna timu iliyovutiwa na mlinzi huyo ni vema wakafika katika meza ya mazungumzo na viongozi wa Lipuli badala ya kuishia kuwaaminisha wapenda soka kupitia vyombo vya habari.
Tunacho gombana nao ni namna ambavyo wanamhitaji Asante Kwasi. Njia wanazozitumia kumtaka Asante Kwasi sio njia sahihi. Mpaka hapa tunapozungumza nanyi wanahabari mkoa wa Iringa ni kwamba Asante Kwasi bado ni mali ya Lipuli Football Club.
Hajauzwa, na kwa sasa kwa niaba ya uongozi na kwa kamati ya utendaji wa timu yetu, napenda nitamke wazi ya kwamba klabu mpaka sasa haina mpango wowote wa jirani wa kumuuza Asante Kwasi. Bado tunamuhitaji kuliko anavyotuhitaji yeye, ni mchezaji wetu, tunamuhitaji sana.
Katika kuhakikisha wanaendelea kupata matokeo mazuri katika mechi zijazo, Lipuli FC imeendelea kuimarisha kikosi chake katika kipindi hiki cha dirisha dogo kwa kuwaacha baadhi ya wachezaji akiwemo nyota aliyeteka nyoyo za Wanairinga kiungo mshambuliaji Machaku Salum Machaku, ambao nafasi zao zitazibwa na wachezaji ambao wapo katika hatua za mwisho za usajili.
Ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Asante kwa wahisani wangu Maji ya Uhai pamoja na timu nzima ambao wamefanikisha kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.